Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa channel yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unarejea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno hilo, tunakuomba ufanye hivyo muda huu kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Na kama ni mara tunaendelea tena na kesi ambayo imeikumba klabu ya Yanga na kuweza kufungiwa katika usajili kwa miaka 3, ambapo Yanga wataendelea kubaki na wachezaji au takriban miaka 3 au misimu 3 ambayo itakuwa ikiruhusiwa kufanya usajili kwa mujibu wa gazeti la FIFA. Lakini pia kutoka katika ofisi kuu za FIFA Fazo Posti, FIFA imeifungia klabu ya Yanga kusajili wachezaji kwa madirisha matatu mfululizo baada ya kushindwa kumlipa fidia ya kuvunja mkataba aliyekuwa kocha wao Luis Ameil. Kocha huyu raia wa Ubelgiji ambaye pia amewahi kuzifundisha Free State Stars na Polokwane ya City za Afrika Kusini, Oktoba 22 alishinda kesi ya kuvunjiwa mkataba na Yanga bila kufuata utaratibu. Klabu ya Yanga ilipewa maelekezo ya kumlipa kocha huyo kwa jumla ya dola za Kimarekani 152,000 kufuatia kumfuta kazi pasipo kufuata taratibu za miaka 2 iliyopita. Baadaye klabu ya Yanga ilipanga kulipa kiasi hicho kwa awamu tano, ambapo awamu ya kwanza ilipaswa kuwa Oktoba mwaka 22, awamu ya pili ilipidi kuwa Novemba mwaka 22. Kwa mujibu wa Fazo Posti, Yanga ililipa deni hilo kwa awamu mbili tu, ambapo namzungumzia awamu ya Oktoba mwaka 22, lakini pia awamu ya Novemba mwaka 22, na baada ya hapo hawakuweza kuingiza malipo yoyote katika akaunti ya aliyekuwa kocha ambao walivunja mkataba naye kwa ajili ya kutafuta kocha ambaye wanaamini atawafikisha pale walipokuwa wakipahitaji. Kwa maana hiyo Yanga bado wanadaiwa na helia dola za Kimarekani 99,000 pamoja na ada ya adhabu ambayo ni jumla ya dola 5,000. Kwa hiyo mpaka sasa kikosi cha Yanga kitaendelea kudaiwa dola 104,000 ambapo itabidi wamlipe kocha huyu ambaye walivunja naye mkataba katika miaka 2 iliyopita, na pia hawataruhusiwa kufanya usajili wa aina yoyote katika dirisha dogo katika misimu mitatu ambayo itakuwa iko mbele yao. Hapa nikizungumzia msimu unaofuata, msimu unaofuata ndani yake, lakini pia msimu mwingine kikosi cha Yanga kitaendelea kutumikia adhabu hiyo kutoka FIFA baada ya kukiuka utaratibu, lakini pia kukiuka sheria ambazo FIFA waliziweka kwa baina ya makubaliano ya pande zote mbili, kwa klabu ya Yanga lakini pia kwa klabu au upande wa kocha aliyekuwa akitumikia timu hiyo, lakini pia kuvunjiwa mkataba kwamba zitaenda kulipwa kwa awamu tano, ambapo alikuwa anazungumzia Oktoba mwaka 22, lakini pia Novemba, Disemba, Januari pamoja na Februari, ambapo zilikuwa ni awamu tano. Wakilipa pesa hizo waweza kumalizana na kocha huyo, lakini ikiwa tofauti baada ya kikosi cha Yanga kuendelea kufanya hivyo, waliweza kumlipa awamu mbili tu, ambapo awamu ya kwanza waliweza kumlingizia katika mwezi wa Oktoba, lakini pia awamu ya pili ya Novemba. Baada ya hapo dola za Kimarekani 99 walishindwa kuziweka bila kujua sababu ilikuwa ipi, na kocha huyu akaweza kurudisha kesi hii FIFA, na leo imeweza kuamuliwa na kuwekwa wazi kwamba atabidi hatumikie kikosi, atabidi watumikie adhabu hiyo kwa kurudisha fedha hizo pamoja na fidia ya dola za Kimarekani 5,000 pamoja na deni lililokuwa limesalia dola 99,000 na kuweza kufungiwa katika misimu mitatu mfululizo kwa kushindwa kufuata masharti pamoja na maelekezo ambayo walipewa na club na uongozi kutoka FIFA. Ili ni janga kubwa kwa timu kama Yanga ambayo ilikuwa ina malengo makubwa ya kufika mbali katika soka la Afrika, lakini pia sometimes tunaweza tukasema utakuwa ni wakati mwingine wa kikosi cha Yanga kujipanga, kwa maana misimu mitatu bila kusajili itimize na wahitaji wachezaji waliokuwepo waendelee kuongezea fitness, lakini pia kuwatengenezea mazingira mazuri ya wao kuendelea kusalia katika kikosi chao ambacho wanaamini kitakuwa na wachezaji wale wale takriban miaka 3 kwa ajili ya kuendelea ku maintain status ambayo watakuwepo nayo, kwa maana mpaka sasa endapo wataruhusu kuuza wachezaji wengi, basi itakuwa ni vigumu kwa wao kuweza kuziba mapengo ambayo watakuwa wameyatoa. Kwa hiyo mpaka sasa kikosi cha Yanga tunaona kuona kabisa uwezekano wa kuuza wachezaji au kuachia wachezaji katika dirisha kubwa utakuwa ni mdogo zaidi, na pengine ikaweza kawa ni neema kwa wachezaji wengi kuweza kuongezewa mikataba katika kikosi cha Yanga, kwa maana ukiwa unatazama miaka 3, misimu mitatu ni misimu mingi ambapo hapo katikati kuna kupata majeraha, lakini pia hapo katikati kuna mchezaji kupanda na kushuka kiwango, na yote haya utabidi huyavumilie kusudi uweze kumaliza ungwe tatu ambazo FIFA wameziweka. FIFA hawana longolongo, kama ni miaka 3 ni miaka 3, kama ni ungwe tatu ni ungwe tatu, bila kukipindisha maneno wala nini. Kikosi cha Yanga kinaamini kitaendelea kufanya vizuri, kwa maana tunaamini kikosi walichokuwepo nacho ni kizuri, lakini pia benchi la ufundi waliokuwepo nalo ni watu wazuri. Kwa hiyo tunaamini wataendelea kuboresha katika hizo nyanja walizokuwepo nazo kusudi waendelee kusalia nao watu waliokuwepo nao, kwa maana wameendelea kuonesha uwezo mkubwa katika nyanja tofauti tofauti. Mpaka sasa kikosi cha Yanga kimekumbwa na janga hilo ambalo itakuwa ni pigo kwa kikosi hicho, lakini pia ni funzo kwa vilabu vingine ambavyo wanakuwa wakivunja mkataba na klabu yoyote ile, kwa maana mpaka sasa wamepata adhabu hii ya miaka 3, lakini pia faini dola 5,000 pamoja na Kulipa deni dola la 99,000 ambazo ziliweza kusalia katika awamu tano walizokubaliana, maana walilipa awamu mbili na awamu tatu zikasalia bila kulipwa na kikosi au uongozi wa klabu ya Yanga. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi huko hapa kukuletea taarifa ambayo imewakumba Yanga leo hii kwa kuzuiliwa kufanya usajili kwa miongo mitatu, ambapo itakuwa ni pigo kwa kikosi hicho. Lakini pia tunakuomba usiache kubonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa. Lakini pia nikukumbusha na kuomba, kama ni mara nyingine tena unarejea katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri kabisa wa kubonyeza neno subscribe, bonyeza neno hilo muda huu, lakini pia turn on alama notification kusudi uweze kupata taarifa ya video zetu zote zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama umesha join on na kusubscribe, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, ubonyeze neno like, lakini pia usiache kucomment, weka comment yako hapo chini kusudi na sisi tupite nayo. Nini ushauri wako juu ya kikosi cha Yanga kuendelea kuwanoa wachezaji waliokuwepo nao kwa ajili ya kuwafanya waendelee kuwa kama akiba? Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoso Brand, na next time, bye bye. Sina la ziada tena, asanteni.